Bwana anaitwa Jean Charles Ahoua. Ni moja ya viungo ambayo amefanya vizuri sana katika ligi ya Ivory Coast, katika timu yake ya Stade Abidjan ambayo amekuwa akicheza. Simba Sports Club tayari wameshakwenda kumalizana na huyo mchezaji kutoka katika timu ya Stade Abidjan. Jean Charles Ahoua amejiunga na Simba akiwa kama attacking midfielder, lakini pia kama playmaker anacheza katika eneo hilo. Rasmi sasa Simba wamekwenda kumtambulisha kati ya zile tetesi ambazo zilikuwa zikivumavuma, sasa ni rasmi Jean Ahoua ameshajiunga katika klabu ya soka ya Simba. Simba waliandika kwamba wao waliweza kutaka kumtambulisha mchezaji mzawa wa hapa hapa nyumbani, lakini mambo yakaingiliana, wakachange gia angani na kwenda kumtambulisha mchezaji wa kigeni. Katika wachezaji hao wa kigeni watu walikuwa wanahusisha wachezaji wengi, lakini nao imetoka taarifa na exclusive kwamba mchezaji Jean Charles Ahoua ni mwana Simba kuanzia mpaka sasa hivi, exclusive kwamba yeye ni mwana Simba. Twende tukaangalie takwimu zake. Jean Charles Ahoua ni mmoja ya mtu ambaye anaweza kuja kuwasaidia Simba au la, kwa sababu umeangalia katika msimu uliomalizika ameweza kufunga magoli yake 12 na kuasisti 9. Kwa hivyo ni mmoja ya mtu ambaye anaonekana anaweza kuja kuwa na kitu fulani katika safu ya kiungo ya klabu ya soka ya Simba. So far tumeona Pacome Zouzoua ambaye amejiunga na timu ya soka ya Yanga kutokea timu ya ASEC Mimosas, ameweza kuwa na msaada mkubwa katika eneo hilo hapo na amekuwa kiungo ambaye anategemewa kwa muda wote ambao amekuwa akicheza. Simba nao wamekwenda kujibu mapigo baada ya kumchukua Jean Charles Ahoua ambaye amekuwa na msimu mzuri sana pale nchini Ivory Coast. Timu ambayo anacheza ni Stella Abidjan Club, lakini pia tarehe yake ya kuzaliwa amezaliwa tarehe 10 mwezi wa pili 2002, ana umri wa miaka 22. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo Simba wamechukua wachezaji vijana ambao wanatakiwa kuja kucheza ili kuonyesha kile walichokuwa nacho kwa ajili ya kuonyesha mchango katika hiyo klabu ya soka ya Simba. Lakini pia uraia wake ni Cote d'Ivoire, lakini urefu wake ni mita 1.73, position anacheza ni attacking midfielder. Lakini Jean Charles Ahoua ukiangalia katika sehemu ambazo ana uwezo sana wa kucheza ni eneo la katikati pamoja na maeneo ya pembeni. Kwa hiyo moja kwa moja kabisa unaona amelengwa kuwa mbadala wa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ambaye ametimkia kwa watani wa Dar es Salaam Young Africans. Ukiangalia Jean Charles Ahoua amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanakwenda kutumika katika eneo zaidi la katikati kwa ajili ya kwenda kufanya mikimbio na kwenda kufanya mpira ili uwe kitu rahisi sana hapo eneo la katikati. Ukiangalia timu ambazo amecheza, alianzia timu ya Rais Andra, lakini Julai 1, 2020 akajiunga na Sewe Sports, lakini baada ya hapo Julai 1, 2022 akajiunga na Stella Club Abidjan ya huko huko nchini Ivory Coast. Kwa ukiangalia relative ya katika mguu ambao una nguvu ni mguu wa kulia, lakini katika player agent ni relatives, lakini klabu ilikuwa ni Stella Abidjan, lakini sasa hivi tayari ni klabu ya soka ya Simba ndiyo watakayekuwa wanamiliki Jean Charles Ahoua. Lakini ukiangalia further information, best player in League 1 Russia session 2023 na 24, huyu ni mchezaji bora. Lakini ukiangalia katika career status, hakuwa na information yoyote Jean Charles Ahoua. Kwa hivyo huyo ndo mchezaji ambaye Simba wameweza kwenda kumtambulisha. Unatoa asilimia ngapi kwa mchezaji Jean Charles Ahoua? Cha kufanya, dondosha comment yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Asante mpaka wakati mwingine. Lakini subscribe tuendelee kuwa wote katika channel yako pendwa. Jean Charles Ahoua usajili wake unazungumziaje? Anaweza kwenda kuwa mbadala sahihi wa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ambaye ametimkia Dar es Salaam Young Africans au la? Dondosha comment yako pia subscribe. Asante, bye bye.